Mama ningemzodoa. Hivi mnaelewa neno kuzodoa eh? Ningemshushua. Ngoja nitumie hilo neno. Nikamwambia mama, ona haya. Wewe una ume huko ulikotoka umemwacha yule mzee. Tena kwa sababu ni Yesu najua mpaka jina. Nikisema yule mzee Lameki, samahani kama kuna jina la Lameki hapa. Jamani yuko anaitwa Lameki hapa. Jamani mfano kama yuko Lameki hapa asinielewe vibaya. Yaani ningemwambia yule mwanamke na Lameki uliomfungia ndani. Lakini mwangalie Yesu anamwambia hivi, nenda kamuite mumeo. Mwanamke pasipo kujua Yesu hana haja ya mwanaume aje. Ila Yesu alikuwa anadili na udhaifu wa huyu mwanamke. Yesu anaanza kumpa maji ya uzima. Yesu anaanza kumuonyesha kosa alilonalo. Yesu anaanza kufanya wito wa wokovu ndani ya moyo wake, hata kama mwanamke hakuwa na ajenda ya kuokolewa. Ndipo mwanamke anashtuka, alafu kwa kuzuga anahamisha mada. Wewe nenda tu usome hizo sura yote nilikutajia, utaona anahamisha mada. Anaambia afu wewe sijui nabii, afu sikiliza, huu mlima ulitengenezwa na mzee wetu wa zamani anaitwa, nenda tukaangalie. Anabadilisha mada, anahamia mada ambayo sio Yesu anayodili nayo. Na kwa nini? Kwa sababu ameona anachokisema Yesu ni ukweli wa udhaifu nilionao, na huyu mama ana conclude hivi, siwezi kuuacha, nimejitahidi kuacha, bado ni sehemu ya maisha yangu, na huyu anaonekana ni nabii, atanitia aibu. Cha kufanya ni kumkwepa. Angalieni Yesu alivyo, ana haraka, anamsikiliza. Basi hichi kilima tulipewa na babu yetu mkuu kuliko wote. Lele lele lele. Alipomaliza Yesu anamwambia, sikiliza, ninyi mnaabudu katika huu mlima ila waabudu wa kweli wataabudu katika roho na kweli. Ndipo mwanamke anashtuka, roho na kweli. Alafu angalia, mwanamke anajieleza mwenyewe. Anamwambia najua, lakini mpaka ajapo Kristo, akija Kristo ndio hiyo habari itawezekana. Nenda kasome pale. Mwenyewe mwanamke anajieleza. Anaanza kumwambia Yesu, najua hilo kwa sasa hatuliwezi, hata mimi siliwezi, tena mimi ni mdhambi, ila najua akija Yesu tutaliweza. Alafu Yesu anamalizia kumwambia, mimi ndimi